Is a muse. I've been reckless with my choices. Can't seem to get what the point is. Life can be rough, can be smooth, and not every fact is the truth. Advancing, I've laid down my burdens. Can't seem to silence the voices. But one thing is certain, I be that person. I go be your shoulder body, best in anything. Your type no many, they are not ready. I will give you 100%, never know nothing. More than I may see, the quality. You are deserving of the love you are not getting. Independently, take the liberty, and I go love you specially. Oh, the love, all the care, them they fake I'm normally. Oh, don't be hard, baby, giving. I go love you. All the love, all the care, them they fake I'm. Don't be hard, baby, giving. I go love you.
Bana, Ayra Starr kwa hivi sasa anazidi kuonyesha nini ambacho anaweza kukifanya kwa asilimia kubwa zaidi. Katika ngoma ambazo Ayra Starr amezifanya, sasa amesikika akiwa anaimba live. Uwezo wake wa kuimba live basi unazidi kuwa mkubwa tofauti na pale mwanzoni. Bana, live performance ni kitu ambacho kimekuwa kikipewa kipaumbele sana na mataifa mengine, na katika nchi zetu za huku East Africa Mashariki basi imekuwa ni kama vile zinapewa mgongo kidogo. Lakini hivi karibuni tumemwona pia Marioo akiwa anafanya performance ya live, yani uwezo wake pia ni mkubwa zaidi. Lakini kwake Ayra Starr mazoezi yake yamewafanya watu wengi sana kuvutiwa na video hii ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa na ana uwezo wa kufanya performance akiwa na pumzi ya kutosha. Mazoezi yanamfanya msanii aweze kufanya performance ambayo ni ya kiwango cha juu. Mazoezi yanamfanya msanii aweze kufanya performance na pesa pia za mashabiki wazidi kujivunia kwa kile ambacho wamekitoa. Yaani pesa walioitoa ilingane na performance ambayo itafanywa. Yaani sio unampa mtu kitu cha gharama ndogo na wewe umepokea pesa kubwa, inakuwa huo ni ubadhilifu wa kifedha. Kwake msanii kama Ayra Starr basi hichi ni kitu ambacho ni cha kipekee zaidi. Nafikiri kwamba kwa msanii gani hapa Bongo nafikiri kwamba angeweza kufanya kitu cha namna hii, uwezo wake ungeweza kuwa mkubwa kama wa Ayra Starr kufanya performance zenye ukubwa wa namna hii. Je, dondosha katika comment hapo tuambie, je, ni nani ambaye ana uwezo wa kufanya performance ya namna hii hapa nchini Tanzania? Na katika ngoma gani ambayo wewe unafikiri kwamba amefanya hivyo na akafanikiwa zaidi? Bye bye for now.